Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu watazamaji, tuko na mgonjwa wetu ambaye ni huyu dada yetu mnamuona hapa. Ya zaidi inshallah ataelezea anti yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tuko na dada yetu hapa ambaye ako na lymphoma, anazamtoka hizi vinyama vinavyomea katika mwili wake na vamsumbua sasa hivi imefika paka kwenye koo, hata sauti yake pia nkuwa haizi tena na kutoa sauti. Sasa amekwenda mbio na matibabu kila mahali hapa imeshindikana, hata sasa hii ameambiwa ndo aende India, na India iwatakikana milioni 1.5 ndo aende kupata matibabu. Sasa tungewaomba ndugu zetu nyote, kila atakaye kuona video hii, na huu ndugu yetu ni amesilimu, ameingia katika Uislamu, alikuwa baniani, na kama tunavyojua ni ngumu sana mtu kutoka dini yao ya baniani kuja katika Uislamu. Afadhali usikie Mkristo ameingia katika Uislamu, si jambo la kushangaza, lakini kutoka kwa baniani kuja mpaka kwa Uislamu ni jambo kubwa. Kwa hivyo tumsaidieni na yeye apate matibabu, na mume wake ashakufa, ni mjane pia. Kwa hivyo hatuna budi ila ni kumsaidia. Sijui kama utazungumza chochote. Sema.
Asalamu alaikum. Naomba kama nitapata usaidizi nitibike.
Naam, ndugu zangu watazamaji, tufanyeni bidii tumsaidie dada yetu huyu, kwa sababu ni kama ulivyosikia, yeye alikuwa katika dini ya mabaniani na hivi sasa wako tayari watu wa dini nyingine kumtibu, lakini kwa sharti arudi katika dini ile aliyokuwa ya kibaniani. Hivi sasa wako tayari watu kumtibu, kumpatia pesa zaidi ya hiyo, lakini bisharti arudi katika dini ya kibaniani. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, wa bila hasa Waislamu, tuhakikisheni tumeweza kumsaidia na kummakinisha katika dini ya Uislamu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.